Bwana asifiwe. Ama ya wanaume haiongeangwi sana. Praise the name of the Lord. I started by recognizing that this is a Man of Destiny conference. And I say that it's a Man of Destiny conference because you are a man with a destiny, a focused people. Praise the name of the Lord. And then I went to your theme, walking in power, because everything must go around the vision and the word that God gave for your ministry. And there is some question that I posed to you, whether men are still walking in power anymore. And that one you'll answer yourself. Na nikaonyesha how our position has been challenged in a big way. Now we got to return the dignity of man back. Amen. Then I looked at your MOD theme, the Men of Destiny theme for this conference. That is faith, family, and finance. And I say that myself, I will major on the family. Praise the name of the Lord. And with the family, I went to Psalm 68, verses 5 to 6. The Bible says that just to quote the important one there, that God sets the solitary in families. So God has a special interest in families. Bwana asifiwe. If you want to walk in power, those three things are very, very important. Your faith, family, and what? And finance. Bwana asifiwe. And there's a scripture, and so we agree that, or we have found that about family, family is very, very important. It's an important thing if you want to walk in power. Bwana asifiwe. Because family is our fallback. Amen. And I want to say something that those three things, faith, family, and what? And finance, make sure that you are within them if you want to do well in this life. You are in faith, and also you are a man of faith. Number two, you have a good family, or you come from a good family. And number three, make sure that you have the finance. Bwana asifiwe. And so, in the book of Ecclesiastes chapter 4, you can go and read verses 9 to 12, because we are looking at the family. And what I want to bring it now more clearly is that if you want to walk in power or to be a balanced man, be a family man. Be a family man. Don't be a man with a family. There is a difference between being a man with a family and a family man. Bwana asifiwe. Kuna watu walituzaa na wakatulea anyhowly. They did not care anymore. Now those are men with a family. But a family man, he cares about your family affairs. Amen. The Bible says we do that because two are better than one. That's the scripture I've given you, Ecclesiastes 4:9, 12. And it talks about what two can do when they are together. So as a man, you got to value family. Nimeongea sana juu ya how men are now the ones who are marginalized in the family matters, but we are going to turn this one around as well as sisi about kwa kanisani. Praise the name of the Lord.
By making a decision that our strength will come from the family. Have a good family. Praise the name of the Lord. So three things that are the theme of this conference is faith, family, and finance. And for me, I'm telling you, be a family man because two are better than one. Praise the name of the Lord. And a family man is committed to the well-being and growth and stability of his family. A good family man is committed to the well-being and growth and stability of his family. And so we started looking at the qualities of a family man. The qualities of a family man. It's not every father, it's not every parent who gave birth to us or gave birth to you who is a family man. Most of us have been brought up in different families. Na mimi ni mmoja wao ambao nililelewa kwa familia ambao nikasema when I grow up, my family will not be like my father's family. Number one, my father had two wives. Me, I cannot have two wives. Because I said I'll bring up a family that is better than my father's family. In my father's family, ilikuwa Beirut. At one time or another, especially when we were growing up, my family is a family of peace. Praise the name of the Lord. And we struggled. We got hungry, no food sometimes, no money. And I said that when I get a family, I want my family to be a different one. Praise the name of the Lord. So, I'm going with you on the qualities of a family man. Because unless we make you into a family man, we will not achieve the desired results. Amen. And already I did number one with you, that you got to be a visionary man. Be a visionary man. Nimekuonyesha vile tumeshindwa, vile wale watu wa mlengo ile ingine wako mbele yetu na kukubwa. Lakini we can catch up. There is a generation that will catch up. But men must be visionary. Bwana asifiwe. We must teach a young man. Hawa vijana wetu lazima tuwafundishe kuwa na maono katika maisha. All is not lost. Vijana eh? Vijana eh? All is not lost. Bwana asifiwe. Because sasa tutajiinua one by one, one by one. We may not come up as a team. Lakini lazima kuwe mwanaume ambao atasema sitakuwa kama wale. I'm not going to be like those ones. I'm not going to be like those ones. I'm going to be different. Number one, you got to be a visionary man. Kuwa mtu ambaye ako na maono. Angalia familia yako. Angalia maisha yako. Sema kutoka pahali niko, where am I going? If you have a family here as a man, ask yourself, where are you taking your family? Praise the name of the Lord. Ukiwa mwanaume, katoto kutoka saa ile umekapeleka standard 1, kutoka saa ile umekapeleka nursery, kuwa na maono. What kind of a kid are you bringing up? Whether it's a boy child or a girl child, what are you doing here? What are you bringing up here? When my children were young, na walikuwa nursery, we grew up together with my children. Praise the name of the Lord. They grew, I grew. They grew, I grew. They grew as children, I grew as a parent. Bwana asifiwe. But I had a vision. And today when I look at them, I am so happy because of what they have become. But I have put so much, we have put so much value in them. We have put ourselves. Actually, not putting money in them because everybody has put money. But there are people who put money in children and then they withdraw. Money destroys. Even education can destroy the values that you can put as a parent. Be a visionary parent. Kuwa na maono. Angalia familia yako ujiulize, as a family man, hii familia naipeleka wapi? Wale watu ambao wako na matabia ambazo sio mzuri, ask yourself, na hii tabia yangu, where am I taking these people? Bwana asifiwe. Unajua mwanaume ni kama trailer, ni kama trailer, hapana, ni kama mbogi. Mbogi ni kama train, eh? Train. Si train inakuanga na kichwa.
Kichwa ndio injini inakuanga wapi? Hapo kwa kichwa, si ndio? Alafu huko nyuma imebeba makombe, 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 makombe. Mwanaume ako namna hiyo. Wewe ni kichwa ya gari ya moshi. Bwana asifiwe. Na huko nyuma umebebana, umebebana. Sasa lazima ujiulizange, hii unapeleka wapi? Hii vitu unapeleka wapi? Bwana asifiwe. Na uchunge, ukiendelea kichwa isikatike. Iende huko mbele, alafu makombe iachwe nyuma. Si unaonanga accidents? Hapana. Those are the people who have dysfunctional families. Dysfunctional families. Kichwa iko namna hiyo, hata ilipata accident, ilianguka, ilienda na huko ikateremka kwa miteremko, because you know it has to be able to navigate the terrains of life. A man must be ready, must be able to navigate the terrains of life. Bwana asifiwe. Amen. Number two, another quality of a family man is that you got to be loving, you got to be loving, and you got to care for everybody in a family. You got to be loving. Najua kuna mashida mingi katika jamii. Hata ninyi ambao ni young, may the Lord give you one quality in life, ya kwamba ukuwe mtu ambao ni wa upendo. Are we together? Mwanaume sio mtu ambao haukaa kwa brain kila wakati, na sio mtu wa kushinda akisema sijafanyiwa hivi, sijafanyiwa vile. Mwanaume ni mtu ambaye ni wa kujikaza katika maisha. Bwana asifiwe. Lazima ujikaze, lazima ujikaze. Because many times, men, we don't have somebody who can help you. Listen, you can listen, young people here. You can grow up with a girl, na huyo girl aolewe pahali kuna vitu. Uone ule msichana mlikuwa na yeye na drive, na wewe uko mbali sana na kudrive. Tumeona vitu kama hizo. Na hiyo mambo, it kills your morale, it kills your spirit. Especially wakati unalingiwa, wakati unaonyeshwa kwamba wewe una akili, ufikiriagi. Ukienda kufikiria vile unafikirianga. Vile unafikirianga, lakini una uwezo. Be a visionary person. I say kuwa mtu ambaye ako na maono. Praise the name of the Lord. Amen. Unajua sisi hatutegei, sisi hatungojei, we work, we work, we work it out. So you got to be smart mentally and you got to be smart physically. But may the Lord give you love instead of bitterness. I say the Lord give you love instead of bitterness. Number one, you got to love yourself. Wewe ukiwa mwanaume, kabla hujapendwa na kutafuta mtu akukupenda, can you love yourself? And I want to ask you at this juncture, do you love yourself? Now, I was not answered. Do you love yourself? By the way, jipende. Many men, they don't love themselves. Ndio sababu hata kuoga ni ngumu. Eh? To groom yourself is difficult. You got to love yourself. Hata ukitembea kwa barabara hivi, unasikia kwa moja ukaa kama mandizi iko sokoni, inangojea itanunuliwa na nani ama imekosa mtu wa kununua. Love yourself. Value yourself. If you don't do that, nobody else will do it. Praise the name of the Lord. Amen. I said amen. Amen. Don't just survive. Don't just survive. Don't just exist. Start living. As a man, come on, start living. Lift up your hand and say, from today, I declare, I'm not surviving. I am living in Jesus' name. Turn to your neighbor, tell your neighbor, come alive. Oh, tell your neighbor, come alive. Because what I'm seeing with our boy children and even married men is that kwa sababu ya mashida na kwa sababu ya hii mambo ya kuona kama utatokelezea wapi, watu wamejiachilia. Watu wamejiachilia kabisa. Na ukijiachilia unaendelea kudhoofika. And men, you got to be, the Bible says, having done all, stand. You got to stand. I say you got to stand. Hakuna mtu atakuja kukusimamisha.
Wanawake ni wazuri, unaolewa wanasimamishwa, lakini wewe hakuna mtu wa kusimamisha, lazima usimame. Somebody say nitasimama. Love yourself. Somebody, kuna kitu inaitwa self love. Ah, I'm not hearing you. Ah, sema kwa nguvu ya ile githeri. Sema kwa nguvu ya roho. Self love. You got to self love yourself. Bwana asifiwe. Jikubali. Whatever you do, do it with precision. Do it with let it be quality. Kaa vizuri. Tembea vizuri. Kula vizuri. Praise the name of the Lord. Amen. So, love yourself. And then number two, you love other people. If you are a family man, love everybody. Care and love everybody in a family. It is the responsibility of men to make sure, because men, we are home founders. Women are homemakers. That's the difference. Men, we are home founders. Women are home makers. And being a home founder, you have the vision and you have the destiny of that home, of that family. Praise the name of the Lord. Amen. And so everybody in that family depends on you. So love them. May the Lord give you a lot of love. Wale ambao wameoa na uko na watoto, usikuwe na the preferred children, wale watoto wanaitangwa nini? The favorite one. No. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter 5 verse 25, the Bible talks about men to love their wives. Men to love their wives. So be a family man, a man that loves your wife. When you love your family, people will respect your family. If you don't love your family, people will not respect your family. You must demonstrate genuine affection, concern, and support. Wacha watoto wako wasikiange ya kwamba they are loved. Wacha your wife asikiange ya kwamba ako loved. Let the environment in your home be an environment of love, such that watu hata wangetaka kuja kuishi kwako, kuishi na wewe kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe. Amen. Kuna wakati kwetu kule nimelelewa hakukuwa na upendo hata kidogo. Tulikuwa tunafukuzwa na mzee usiku akivuta bangi. Tunaenda unakuta tumekimbia, wamama wamekimbia namna hiyo, because tulikuwa mama wawili, tulikuwa na mama wawili na sisi tumekimbia pande hii, tunatafutiana na huko kwa kichaka na huko kwa kahawa ama na huko barabarani. Wewe ulienda pande hii na huyu mwingine alienda pande gani? But that life, it taught me a lot. I said when I grow up, I will not like to see this kind of love. Bwana asifiwe. Your home must be an environment of love. I say your home must be an environment of love. And by the way, for you as men, especially you young ones, you can also change your families. You can change your families. Kuna wakati kitafika kigeukanwe. Like me, I changed my family. Hiyo jamii ambayo ilikuwa namna hiyo, within a matter of time, when God helped me to work hard, work hard in school, work hard wherever I went, and God blessed me, I became the leader in that family. Sasa mzee lazima angenisikiliza. Nakumbuka siku moja alifukuza my stepmother. Nikaenda nyumbani, nikakuta amefukuza my stepmother. Na ma kitchens ilikuwa ya my mother ndio hii na ya my stepmother ndio hii, na my father alikuwa anakaa kwa my mother, amewekelea miguu hapo kwa mawe tatu, anaota moto. Na nikaenda kwa my stepmother hapo tu kwa the same, ni the same building. Nikakuta watoto my steps ndio wanapika hapo, wako so down, and their mother had been chased away. Nikaambia my father, you cannot do that. Sasa tumekuwa watu wazima. Vile ulikuwa unafanya siku zile, sasa huwezi kufanya nini? Now we can talk. Praise the name of the Lord. My father akaniambia, huyo sitawahi mwendea, siwezi mwendea, I can never go for her. Nikamwambia nayo haiwezi kuenda namna hiyo. Si nimekwambia hiyo haiwezi kuenda namna hiyo. Now we are big. Akaniambia huyo mkimtaka endeni, muendeeni. Lakini mimi sifanyi nini? Nikamwambia sio kesho. Na muendea saa ngapi? Saa hii. Na funny enough, kwa my stepmother kulikuwa across the road.
Haikuwa mbali. So I took my small brother ambaye alikuwa amezaliwa na yeye, tukaenda kwa brother yake. Nikamwambia nimemkujia. Brother yake akaniambia my father aende. Nikamwambia huyo hatawahi kuja. Ameniambia hatawahi kufanya nini? Akaniambia basi hamwezi kwenda na yeye. Nikamwambia nitaenda na yeye. And it was very easy because I asked my stepmother, do you want us to go? Eh? Na unajua ni vizuri kuwa na pesa. May the Lord bless you with the money. I say may the Lord bless you with the money. Sasa hiyo nilikuwa nimesoma soma, nimekuwa kadaktari. Sasa at least walikuwa wananisikiliza. Finance, kama una kitu hakuna mtu atakusikia. Bwana asifiwe. Wewe kuwa na kitu hata kama ni pesa ya kuendesha mikokoteni, kuwa na kitu na ukuwe na wallet unawekanga hapa. Ukitolea mtu pesa unaitoa, alafu unafanya nini? Sasa ile unaenda kwao una make sure umepanga pesa mingi hata kama ni shilingi 10 10, 20 20, 50 50. Unatolea mtu hapo katikati. Na unasema Bwana asifiwe. Ama unaangalia pande gani? Pande asione ndani asikuitishe mo. So I came back with her. Na tukaagina mzee kutoka siku hiyo kwa sababu ni mimi nimemwendea, sasa hata wai mfukuza te. Ako hapo akadami. Praise the name of the Lord. And she lived there na hakuna mtu alimsumbua mpaka siku ile alikufa, nikaenda nikamzika. Bwana asifiwe. Amen. Na be loving, kuwa na upendo and demonstrate genuine love. So kuna pahali itafika you take over. You take over. Number three, be a family man. Another quality of a family man, a family man is a person of integrity. Integrity. Somebody say integrity. Lazima kuwe na integrity in life. Kuwa mtu ambaye ako na msimamo. Wanaume wengine shida yao ni ya kwamba kutokuwa na msimamo ndio msimamo yao. You must have integrity. Nobody will respect you because let me tell you, my friend, ile kitu itatusaidia sisi kama wanaume ni kurudisha respect back. Respect ya mwanaume, the respect of a man. And how shall we bring it? With integrity. Praise the name of the Lord. Amen. Hata kama utashindwa na mambo yote dunia hii, usiwahi kuwa mlevi. Hata kama utashindwa na mambo hii yote dunia hii, usiwahi kuwa mwanamume wa wake wengi. Usiwahi kuwa na mambo ambayo ita erode your integrity. Praise the name of the Lord. By the way, integrity itakupeleka mbali. Integrity itakupeleka mbali. Act honestly in this life. And integrity, it is honesty with consistency. Honesty with consistency. That is what we call integrity. Si ati leo uko mzuri kanisani, lakini kesho hatukupati. Integrity, it has got a momentum. You have to create a momentum. Praise the name of the Lord. Lazima ukuwe na mwendo in your life. Ili watu waangalie maisha yako hivi waseme ya kwamba, listen to me, Bishop, ule mwanamke, na utatuambia Bishop, utatufundisha hii maneno. Ile mwanamke alijengewa kanyumba ya juu. Ule mwanaume alijengewa na mwanamke ambaye alikuwa na bwana yake, mwanamke akamwambia bwana yake, tujengee huyu mwanaume. Ai. Ni wanaume wangapi wanaweza kubali kitu kama hiyo? Tumjengee kanyumba pale juu, tumwekee nini? Kiti, tumwekee kitanda, tumwekee taa na kameza ya kusomea, ili every time he turns on in this place anapanda wapi? Ni wanaume wangapi wanaweza kubali kitu kama hiyo? But do you know what convinced that man? What convinced that man is what the wife said. The wife said, now I know that this man is a man of God. I discern, I know. Huyu mwanaume amekuwa akija hapa, huyu mhubiri is a man of God. Is a man of integrity. Bwana asifiwe. Kama angesema kama na yeye mwanaume akakubaliana, because miaka hii yote huyu mtumishi wa Mungu amekuja hapa hajasikia shehe ama nini Inaitwa shihi ama shehe? Eh? Hajasikia kitu. Bwana asifiwe. Hajasikia ati huyu mtu wa Mungu aliambia bibi yake ks, ks. Huyu bibi hata hajachelewa huko kwa hiyo kanyumba wakiomba. Eh? Na kupeleka prayer requests hapo kwa hiyo kanyumba. Hata siku ile aliitwa, alitoka haraka akasema ya kwamba me I live amongst my people. Praise the name of the Lord. Na alikuwa anaitwa ili abarikiwe. So what am I saying? He was a man of integrity. When you are a man of integrity, you will really benefit in this life. When you have no integrity in life as a man, itakukula, itakumaliza. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Have integrity with the people of the opposite sex. Watu wa kwaya, watu wale mna minister na wao, wamama kanisani, people of opposite sex. Zamani wakati tuliokoka, tulikuwa tunawasalimianga na misho ya mkono hapa hivi. Bwana asifiwe. Amen. Lakini siku hizi mna hug. Mna hug. Eh? We could not do that. So, as a man, act honestly and be consistent. It will earn trust. People of your family must trust you. Kama familia yako jiri haiwezi kukutrust, who else? How can we trust you in the church if your wife cannot trust you? If your children cannot trust you, how can we trust you? Eh? And also as a man, in integrity, you got to avoid exposing your weaknesses, obviously. Mimi nikikua, I thought ya kwamba baba yangu ndiye the strongest man. Because my father behaved like the strongest man in that area. Hata kuongea, kila wakati, he behaved like he is the strongest man. Na mimi nilikuwa nikifikiria hivyo, that he is the strongest man. Now my children, they have grown thinking that I'm the wisest man. In fact, juzi tu ndio the small one told me that, Daddy, nilikuwa nafikirianga you are the wisest man. Nilimeona sasa kuna vitu haujui. Because kuna pahali nimpeleka akakoniwa. Kuna kitu tulikuwa tunanunua na yeye, akakoniwa na pastor mwingine rafiki yangu. Pastor rafiki yangu alikuwa ni mtoto wangu. So, nikamuuliza sasa, mbona unafikiria hivyo? Mbona unasema sijui kila kitu? Nikamwambia, ai, si tulikoniwa pesa tukiwa ukiweko tu. Si ulikuwa hapo tu na nikakoniwa ukiona. Nikamwambia, tulikoniwa na pastor. Bwana asifiwe. Sio Bwana asifiwe kwa sababu tulikoniwa. Tusifu Yesu. Niseme kama Mkatoliki, tumsifu Bwana Yesu. Praise the name of the Lord. So how many people are going to walk in integrity? Be a visionary, be loving, walk in integrity. Praise the name of the Lord. If you are a leader in the church, ukiwa uongozi, hata wa youth, lead with integrity. Ile kitu imesumbua wanaume saa hii na tumeshamba kabisa kabisa ni kwa sababu our integrity imeenda chini sana. Msimamo. Wanaume walijulikana watu wa msimamo. Number 4. A family man, they are faithful. Faithful. You got to be loyal to your spouse. You got to be loyal to your children. And you got to be faithful. Kuna mzee mwingine aliniambia, unajua hajaokoka anakunywa pombe. Ni rafiki yangu. So yeye hulala nje na huko hivi.
Akaniambia, sitakudanganya ati sina girlfriend, niko na girlfriend. Tuongee kama, si wanasemanga tuongee kama wanaume. Nikamwambia mimi niko na wife. Akaniambia, but mambo ya kulala kwa mwanamke nimekataa. Because nilala siku moja nikakuja asubuhi, nikakuta watoto wangu hapo na bibi. Niliaibika kuingia hiyo nyumba. Nilisikia vibaya, nilienda kwa bedroom chwa. Nikasikia guilty. Nikamwambia sasa, pandre ya kufanyanga hivyo, kusikianga hivyo, si wachana na hiyo mambo. Si wachana na hiyo mambo. Nayo shetani atamruhusu. Sasa hiyo kitu ilimkula, ikamkula, ikamkula. Be faithful. I say be faithful. By the way, when you are faithful, kuna ka feeling mtu anakuanga nako ka ujasiri in this life. Kuna ka feeling hata ukitembea kwa barabara uko nako. But when you are not faithful, ni wale watu moja alikuwa anaita kinyangalika. You are everywhere. Eh? You can never be, huwezi kuwa na uume, urume. Unajua mwanaume anakuwa na urume, especially when you are right. Eh? Ujasiri hiyo. Faithfulness, it gives you huyo ujasiri. Praise the name of the Lord. Amen. How many people have ever been accused wrongly? You have ever been accused somewhere wrongly kwa police ama somewhere? Yaani ninyi hamjawahi accusiwa wrongly? Hey, then you have so much life to do. You have so much life to do. Because in this life, utaaccusiwa wrongly. Hata hujawahi kuambiwa ni wewe ulikula sukari? Eh? If you have ever been accused wrongly, na unajua vizuri ya kwamba hujafanya hiyo kitu, kuna ujasiri mtu anakuanga nayo. At even if I am to die, I die a clean man. Praise the name of the Lord. May you be that in Jesus' name. I say, may you receive that in Jesus' name. Be faithful to God. Be faithful in the house of God. Men, we do very little in the house of God. When, like now, sijui kanisa sana, if we can take, cross border, what the women in this church have done, all they do, and what the men do. Utajikuta ya kwamba women have done so much. Tuende kwa kwaya, who are many? Women with one man. Mostly choirs ni many women with one man. Tuende kwa praise team, who are the majority? Women. Ukiangalia mikutano yao inakuwa imeshona. Usafi, mambo mingi. It is the women who are doing. May men bring faithfulness in the church. Praise the name of the Lord. Tuache kuwa tu wazee wa kanisa na church officers. Nilienda kuhubiri kwa kanisa ingine na huku Kitengela the other day. Nikakuta iko na church officers wamekaa pale. Wanakonga hivi. When people are singing, they sit down and look at you. I said, somebody, my wife asked me, na wale ni akina nani? Na walikuwa wengi wazee wa hiyo church. Nikamwambia wale ndio viongozi, ndio church officers. Nilikuwa nafikiria hawajaokoka. Mpaka sasa wazee wakaitwa kupresent. Wakakuja. Hey, waliimba, walirukaruka. Mpaka tukashindwa hawa ni wale. Lakini kwa kufanya mambo ingine nothing. Mpaka saa ile wataitwa wafanye kitu yao alafu waende waketi chini. We want Christians who are all around. I say we want men to work for God. Praise the name of the Lord. So you are loyal to your spouse, you are loyal to your children, and in the house of God, you are in the forefront. Then you are man enough. Praise the name of the Lord. That is quality, a good quality of a family man. By the way, especially you who have Young families, you need to learn to come with your children to church. Na mnakaa na wao kwa kanisa. Bwana asifiwe. They must know that dad goes to church. Praise the name of the Lord. And dad values church. Wanakuangalia hivyo, wanakuangalia hivyo, wanakuangalia hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Because children, you can, there is one of my daughters, huyu Wawira. Somebody know Wawira. Some of you know Wawira. This Food for Education. She one time alilia sana because nilikuwa napenda sana kuwatch wrestling. Na nilikuwa na watch wrestling every episode ya wrestling. Wrestling ndio ilikuwa kitu yangu ya kuwatch. Na kwa TV hakuna mtu angeshika TV wakati wa wrestling. Unajua that time ilikuwa inakuja a certain time, maana tulikuwa una watch hiyo vipindi ambazo zinaletwa na hiyo station. So lazima wakati huo ukae wapi? Hapo watch. Sasa sijui nani aliambia Wawira Ann that wale watu watch wrestling hawataenda mbinguni. So she came and cried. Nikamuuliza unalilia nini? Naambia kwa sababu utaenda mbinguni. Tuliambiwa na teacher. Wale wana watch wrestling hawataenda wapi? Mbinguni. Na ni vizuri sana school teachers to teach people. Eh? Because you can put fear in children. And that is when I stopped watching wrestling. That's when I stopped watching wrestling. Because sometimes family can cause you to stop doing what you love for the sake of them. Number six. Number 6, 7, 5. Number five. Number five, a family man is a trustee of family resources. A family man is a trustee of family resources. Being a man, you are a trustee of family resources. Na tunaweza kuangalia title, Njiri, uwe na title? Imeandikwa nani? Leo andikitwo? Uko na title? Okay, utapata. Sitauliza yeye, sitauliza mwingine, sitauliza mwingine. Lakini hiyo kitu ndio tunaenda tukichange saa hii because of one or two things that we have found. But unakuta hiyo title umeandikwa, hiyo land ni yako. You hold it on trust for this family, the wife and the children. The wife and the children. Even the government knows if you go to sell it now, hata kama unasema ati ni yako, lazima wife akuje uconsent. Na kama mko na watoto wakubwa, lazima mtoto akuje, ule mkubwa akuje afanye nini? Wewe huwezi uza vitu hivi hivi. Eh? Umekaliwa. Umekaliwa, tumekaliwa. Now listen. You got to be faithful. Huwezi chukua kitu hiyo uuze kisirisiri. Hata kama ni wewe umetafuta. Bwana asifiwe. Because you are trustee of family resources. You are a family man. Praise the name of the Lord. But the way a home where people, children grow, and people grow in a family setup, whereby the father is a family man, the mother is a family mother, the children become family people. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini baadhi mzee ni kichwa ngumu, anaendanga anauza ananunua, anauza ananunua. Hata kama gari, unaona Bishop Ndungu hapa, hata kama ile gari ni yake, namjua, if he wants to sell it today, lazima aite hao vijana na hata hawakununua, nenda kwendia ngari ĩrĩa, what do you think? Kabia dad, hapana, hiyo gari ni mzuri sana, hiyo gari inakufaa, si ununue ingine. Although children, the children of our, they have no problem with selling, wanatakanga vitu ziuzwe. Eh? But listen to me, you have to be a good trustee of family resources. Be faithful with the family resources. Avoid wastage on family resources. Bwana asifiwe. Amen. Hata kama ni pesa ya family, you got to be very accountable. Because as a man, you are accountable to your family.
I say you are accountable to your family. Before you are accountable to the church, you are accountable to your family. Bwana asifiwe. Na hii watu hapana patia wao githeri tena over lunch time. Inawakalia. Eh? Ama ni mokimo? Bwana asifiwe. It's only that I'm a good preacher. Nyote mungekuwa mmelala. Kama ni Bishop Ndungu angekuwa anahubiria hapa, nyote mungekuwa mme. Because unajua yeye akracking jokes. So mnajua yeye ana jokes. He is serious with life. Bwana asifiwe. Amen. As a man, si nikwambia wewe ni train. Nikwambia wewe ni train. Sasa wewe ni kichwa ya train, kuna makombe huko nyuma. Sasa you got to realize that you have a generation coming after you. You are a father of generations. I say, whatever you do, you have generations coming after you. Bwana asifiwe. Amen. Niliambia my wife that the age that tumefika sasa, tukifika 64, mimi sitaki mambo ya kuuza vitu. Anaweza kama ninunua kitu ikiwa ya nini? Ya kuuza, especially mashamba. Because niliona at this age, selling is an easier option. Because unaweza uza, uuze, uuze, ukute huna kitu. So, that's me. I want to be a good trustee. Nataka watoto wangu wajue nilikuwa hapa duniani nikifanya nini. Ili wasikuwe kama my father ambayo sijui hapa duniani alikuwa amekuja kutuzaa. And that was all. Yes. Hakuwa na plot hapa hata hapa Nairobi. Hata nikauliza my mother wakati nilizaliwa, because I'm a firstborn, kwa nini ulikataa tukuje hapa Nairobi? Tungetoroka huko Embu tukuje hapa Nairobi. Tung'ang'ane na maisha. Because naona wale wamama walikuja Nairobi wako na kakitu. Bwana asifiwe. Amen. So remember, you have a generation after you. So you got to practice good stewardship. Turn to your neighbor, tell your neighbor, be wise. Tell your neighbor, be wise. Amen. Number 6, a family man is a provider for the family. Provider for the family. I have no time to go to 1 Timothy chapter 5 verse 8. 1 Timothy chapter 5 verse 8. 2 Thessalonians 3:10. Na Proverbs 13:22. Mnaweza kwenda msome. As a man, you are a provider. You meet the needs. Vijana hii. Vijana. Sisi ambao tumekaa chini ya Bishop Ndungu, hatungojeangi tuolewe ama tuoe alafu tunalishwa na wake zetu. Tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Sema tumekataa. Tutawalisha. Bwana asifiwe. Amen. Tuwalishe, tuwavalishe, tuwajengee manyumba. Praise the name of the Lord. Na wakae na sisi wakiwa wake wazuri. Praise the name of the Lord. Amen. Wacha kuwa mwanaume wa kufugwa. Ati wewe unakuwa failure mpaka siku moja unataka kuoa, wewe ndio unaolewa. Eh? Yes. Imagine. Mimi nilikataa hizo maneno. Na nilipitia hapo. And my wife is very good. Imagine my wife as good as she is. Because when I came to full-time ministry, I sent my wife to work in a clinic. Sasa ikakuwa yeye ndiye ana, hata nikipitia hapo, hata nikute mgonjwa, siwezi gusa kwa sababu, na niligusanga wagonjwa mbeleni, siwezi gusa kwa sababu mimi ni full time. I'm a man of God. I burned the bridges. Eh? Sasa My wife, tulijenga nyumba, ananunua simiti moja, simiti mbili. Na mimi kazi yangu ni kusimamia nini? Mjengo. Na hiyo nyumba nakwambia, mawe ilipowekelewa hivi, ikawekelewa, ikawekelewa hivi. Nikauza kaploti kalikuweko somewhere. Nikaweka hiyo roof. Bila plaster. Imagine aliniambia tuingie. Sasa tumeingia nyumba bila plaster, kama hiyo nyumba ulikuwa unasema mlitembea na pale chini. Nilikuwa nafikiria ni kwetu mlikuwa mmetembea. Sasa mimi singekataa because nyumba ndiye amefanya nini? Ndiye amejenga. Tulienda hivyo. Sina say. Nilipata say saa ile nilimhamisha nikamleta Kasarani. Bwana asifiwe. Because nilikuwa nasikia tu nakaa kwa. Nakaa kwa. Na sio vibaya, by the way, sio vibaya hata kidogo, sio vibaya. Sio vibaya. But tell your neighbor, be a producer. Come on, tell your neighbor, be a producer. A man is a producer. Praise the name of the Lord. Make sure that you provide. Lakini hata wakati huo nilikuwa nikipata ka offering hivi, nanunua nyama kilo moja, nakuja nayo nimeweka hivi. Wewe nyameo muruge. Praise the name of the Lord. Namnunulia kaguo hata kama nikamtuba, namletea. Namwambia leo nimekukumbuka. Wanie. Bwana asifiwe. Amen. Salimia mwenzako, mwambie mwanaume ni kujichocha. Ambie mwenzako mwanaume ni kujichocha bwana. Praise the name of the Lord. Amen. So, as a man, know that the providing is your responsibility. Bwana asifiwe. Sasa, unaona ladies, if the lady is a provider, and you know, everywhere there are limited resources. Hata saidi anajua huna pesa na ukuangi na kitu. Sikiisha atakuangalia juu. Sasa hapa tutafanya nini? Hapa tutafanya nini? Because she knows that as long as I have a man, I have a provider. And you cannot run away from that responsibility. Lift up your hand and say, my Father, my Father, I pray that you bless me, that I shall never lack. Amen. Because the worst thing you can tell your wife is that you don't have. Mwanaume ni kujichocha bwana. Unajichocha. Hata wakati hauna kitu, unajifanya nini? Unajichocha. Unamwambia ngojea. Nikaferegenye kidogo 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 nikuje. Nda usipo ukicheza utajikuta na madeni. Number 7. Number 7. A man is also a disciplinarian. You got to discipline your family. But how do you discipline your family? You always discipline them with love. I don't have time to go to this. Ephesians chapter 6, verses 4. The Bible says we should not annoy our children, but we should discipline them with love. Even as you love people, do not shy to discipline them. Because if you don't discipline people, they will overthrow you. Na wataharibika. Na kudiscipline sio kupiga. Because you got to know how to bring up your children at different levels. Kuna wakati wa kuchuna, kuna wakati wa kuspank, kuna wakati wa mshipi, kuna wakati wa kuweka mshipi chini, kuna wakati wa kuongea. But you as a man, you are the one who knows how you discipline your people. Because the way I discipline mine is may not be the way Bishop Ndungu disciplines his. Whatever works for you, what works for you? Especially those big kids. What about kuna watoto wakubwa?
Bigger kids are more difficult than the smaller kids. Because smaller kids unaweza piga. Hii watoto, like watoto wangu, they are enabled. They are people who are working, people who are doing well. They are all better than me financially. But nikiwaambia no, hata wao wanajuanga daddy alisema no. Kuna ka authority, kuna ka kitu na enjoy as a man. Kuna ka kitu huwa na enjoy in that family. Praise the name of the Lord. Na hiyo kitu tumeenda nako kutoka tukiwa wadogo mpaka pahali tuko saa hii, naonanga tu kako. Praise the name of the Lord. Hata huyo mkubwa wa DJS International, nikimwambia kwamba we are not going to go that direction, we will not go that direction. Na anajua akienda that direction kuna ka consequence kadogo, na sijui ni kagani, kuna kakitu. Na siwezi kosa kakitu ya kufanya ni mfinye, na sitamfinya mwili. Hata naweza kumnyamazia nisimuongeleshe. Hata naweza kukosa kumchukulia simu. Siku moja tu, sio siku mingi. Siku ngapi? Siku moja tu. Bwana asifiwe. Am I talking? Number 8. A family man has got leadership. A family man has got leadership. Oh my, I got to be on my way. He has got to have leadership, guidance, direction, and influence. You got to be a leader. Lift up your hand and say, I am a leader. Lift up your hand again and say, I am a leader. Yes, know that you are a leader. As a man, you are born to lead. A man is a leader wherever he goes. And that is why it is incumbent upon us to be wise. Because if you are foolish, you are going to mislead the people. Because as a man, you find that every time there is somebody you can influence. There's nobody here without followers. Huyu ndugu saa hii akitoka kanisa, atutoke, atatoka na kakundi ya watu wawili watatu. Si mtatoka na nani? Si unaona vile ndiye huyo? Si kuna mtu ambaye utatoka na yeye. Kuna mtu anasema kama saa ngania akujagi hii church, mimi kesho sitakuja. Because there's no people, there's nobody who has nobody to influence. Everybody is influencing somebody. Because you are called to lead. Amen. You are called to lead. That is why you, nimesema you got to be wise. And when you are a family man, provide godly leadership. Amen. Provide godly leadership. Number 9, a family man is patient. He is patient. How do you handle challenges in the family? How do you handle challenges in your life? As a family man, you got to be very, very patient. If you are not patient, there will always be battles in your family. But be patient with the people. Wacha kuwa na familia ya makelele. Wacha kuwa na familia ya masengenyo. Wacha kuwa na familia ambayo ya vita. Be patient. And as a man, always you give people hope. Give people hope. Kuna watu tuangalia in my family, wanaona kama hatukuangi na mashida. By the way, my children, they normally have big problems which they are handling. And they are all over. They are all over. Praise the name of the Lord. But I learned, and my wife learned, every time we give them hope. Unasikia huyu anasumbuliwa na huyu, huyu anasumbuliwa na huyu politician, huyu anasumbuliwa na hii.
Mambo ile wanafanya haifanyiki. So it will always comes back to us. And they come for leadership. They come for advice. So sometimes we don't have that advice. You may not have advice for that situation ambayo mtu ako nayo, but always give hope. Never be a father in a home or a man in a home and you become a prophet of doom. Kila wakati unawaambia huku ni kuguthuka, giki ni giguthira, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkua. Yani, you are killing the heart of people. Always give people hope. Praise the name of the Lord. You are like a pastor in that home. A pastor in a church always gives you hope. Na Sunday hiyo ingine tena atawapea hope, na hiyo ingine hope, mpaka hope iwafikie. Bwana asifiwe. Amen. So be very patient, giving hope to the people. Number 10, protection. A man is a protector. Protect your family. Remember, if there is a problem in your family, either sickness or what, you are the last one to break. I say you are the last one to break. As a man, you don't break when others are breaking. Amen. Amen. You are the last one to break. You must stand strong for the family. You are the last one to break. Be always dependable at all times. Amen. As a man, and especially fathers, you are the most mature member of your family. The most mature member in your family is who? It is you. You are the strongest, the hardest, richest. Na hiyo kitu lazima nayo iandaliwe vizuri, maana inafanyaka wanaume nao wakufe haraka. Si mliona Yesu alikufa within how many years? Kuna mtu alikufa haraka kama Yesu? Imagine alikufa at 33 only. Only 33 years. Kwa sababu ya kubeba mizigo ya watu. Eh? Na huduma alifanya only 3 years. Because you can only do so much in life. Bwana asifiwe. So you are not Jesus Christ. I say you are not Jesus Christ. Sometimes it's good to let the people know the truth. Let them know your limits. Amen. Let them know your limits. That hapa sasa ndio nimesema patient, because where you reach the limit, you can only win by telling people, let us wait. And let people be patient. And once we tell people to wait, na wanajua nimeweka waiting gear, we don't have a timeline. Tutangojea mpaka lini? Kuna wakati niambia my children to wangojee, tutaweka hiyo stima tu, tutaiweka Monday. Monday inakuja anasema Monday hiyo ingine, maana offering hazikutosha. Monday hiyo ingine tutaweka hiyo ingine. Sasa walingojea mpaka nikamwambia sasa vile tutafanya, baada ya kuweka hii nimeona tujenge nyumba ingine pahali. Bwana asifiwe. Amen. So protect your family. Make sure that every member of your family feels secure. Kuwa mtetezi wa jamii yako. Amen. Amen. Lastly, exercise authority. Be a man, be a woman of authority. Tulisema kuwe visionary. Also exercise authority. You know, you must have dominion. You must have dominion. Dominion is rulership. Make sure that in your family, especially those ones who are married, you have authority. As long as you live as a man, usipeane your authority.
Keep the authority. But kuna wanaume tunaambianga they now have to delegate their authority to their women. Because they have abused that authority. Because authority must not be abused. If you abuse authority, you lose it. You lose it. Are we together? So, the authority you exercise must be godly authority. You must be just. You should not have favorites in your family. Favorite children. Hata kama amezaliwa mama yako. Wacha kumuitanga mami, naye ule mwingine unamuita jina ingine. Kama ni mami, hata ule mwingine, hata huyo mwingine, hata huyo mwingine ajue pia ni mami. Ili huyu ambaye amezaliwa kwenu asisikie kama ndiye more special. Are we together? As a family man, you got to be able to balance people so that you can walk in power. Amen. But make sure that also, listen to me. Our women, they got married to us so that they can have somebody at authority. Kuna mama mwingine, nataka kumaliza, nilijua tu hawezi kumake a good wife. Sasa akuja akaniambia nimuombee na hajaokoka apate bwana. Na kwa sababu ni mama ako na vitu, ako na mali mingi, she is a client. Nikamwambia sasa wewe vile umejikalisha utawezana na wanaume kweli? Akaniuliza kwa nini? Kwa nini unaniambia hivyo? Nikamwambia wanaume anaweza hata akuchape. Akasema nataka kuchapwa. Ningetaka kuchapwa. Nikamwambia atakuulizanga, umezoea kujanga usiku na hakuna mtu anakuuliza. Sasa ukiolewa unajua utakuwa ukiulizwa. Nataka kuulizangwa, nataka kuulizangwa. Actually I miss kuulizwa. Nimechoka kukaa hivi kujitawala. What I wanted to say is that your family also, they want to be under authority. But it must be wise, godly authority. Praise the name of the Lord. So, nikamwambia lakini sasa wewe vile nakujua huwezi weka mtu. So alikuja siku moja akaniambia, uliniambia vibaya sana. Nikamwambia kwa nini? Uliniambia siwezi pata mtu, niko na yeye na ako pale kwa gari. Nikamwambia let's go and see. Nikateremka from my office, tukaenda nikaona yenyewe kuna mwanaume. Nikamchukua kando nikamwambia nimeona mwanaume. Akamwambia uliniambia siwezi pata. Nikamwambia sikiza hapa. Is either that man is very foolish or you are very foolish. Akaniuliza why? Nikamwambia kwa sababu hakuna mwanaume mwerevu ako na bibi na watoto ambaye anaweza toka kwake akafugwe na mwanamke mwingine pahali ingine. Ati unaacha nyumba yako unaenda ukaa hata kwa kasingle room kwa kabedi sita. Kama mwanaume mwingine alitoka kwake anaenda anakaa kwa msichana mwingine sijui hapa Githurai wapi, na ka bathroom kako pale, na kwake ako na self contained na ako na tumbo kubwa, anaonekana amefunga towel akienda bathroom kule. Ni either ako very foolish ama yule mwanamke ni very, very foolish. Bwana asifiwe. So akaniambia sasa tena umeniambia vibaya. Niambia that is the truth. Either wewe uko foolish kwa sababu wewe huyo mwanaume naye anaweza kuwa mwerevu, akuwe wewe kuna kitu anakutegea. Kuna pahali anakutegea. Maana mwanaume hawezi kutoka kwake just like that. Tu wakakaa wakakaa. Siku moja she came akaniambia, na uliniambia ukweli. Huyo mtu ni ng'ombe ya mtu, ng'ombe ya mtu. Ndametigekeanagia kuria borithi. Nimempeleka polisi. Wewe umefanya nini? Imagine ameniibia. Basi nimwambia ni mwerevu kuliko wewe. Nimwambia huyo ni mwerevu kuliko wewe. Na mimi kuna kitu siwezi fanya, siwezi hama kwangu. Mwanaume ako na ndevu kama huyu pastor, mtumishi wa Mungu, amehama kwake. Ama huyu ndugu yetu Enoch Ati umehama kwako, unaenda kufugwa na mwanamke, unatokanga huko asubuhi. Thank God for salvation.